Njia moja tu ya kusaka maji ili kukata kiu, wakazi wa maeneo tofauti ya Nakuru wamekuwa wakichimba visima ambavyo vinatoa gesi inayodaiwa kuwa na sumu na hatimaye kutoa moto. Kulingana na mtaalamu wa kisayansi Zakaria Hohidi, anakariri wamekuwa wakifanya uchunguzi wa pekee katika shamba la Patel eneo la Solai ili kubaini chanzo cha gesi hii.
To find out if under the surface we have other gas pockets. Yeah, so that we, in the future, if we know if there are gas pockets around, we can be able to alert the community.
Aidha, anawahadharisha wakazi hawa dhidi ya kuchimba visima hivi akisema gesi hii ni hatari kwa wanadamu na mifugo.
Assuming the earth is just normal, but the activities underneath that they may not know. So somebody may drill a well and then maybe gas intercepts a big pocket of gas, which can be dangerous. It's lying within our block 14T, which is a gas, which is a petroleum, a oil and gas block. We anticipate that it could also be possible that we have some pockets of gas around.
Waliofanya hapo awali ilibainika kuwa gesi hii inatokana na wanyama waliozikwa awali kwenye ardhi hiyo.
Having thermal, geothermal activities, that means you expect it to be hot, all right, underneath. So there's likeliness that somebody may drill and intercept gases or steam.
Sasa ni bayana kuwa miradi yote ya serikali inayohitaji masuala ya kuchimba shimo lolote itasitishwa ili kubaini kama kuna uwezekano wa kupata gesi ile.
We want to discover how deep the sediments are, whether they are able to sustain what we call a gas. We are collecting data which we are going to analyze, then be able to give a picture of what rocks underlie this area, the Solai gas prospect area.
Agnes Mulewa, Undugu TV.